Ujumbe mfupi kwenu, na kwa majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Elirehema Emmanuel Nyari. Niko katika studio ya Meru Hill Network na ninapenda kupitia studio hii niweze kuwaletea habari njema. Na kabla sijaleta habari njema, ninaomba wote tuweze kufunga macho ili tuweze kuomba na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme uishie juu mahali palipotukuka, majira haya na wakati haya, Mungu wa neema, ninakwenda mbele zako mfalme, nikipeleka ujumbe huu moja kwa moja kwa wana na binti zako wanaonisikiliza, ili Mungu ujumbe huu ukaweze kufanya kazi kwao. Baba, tunakusihi na kukuomba Bwana ukaweze kushusha neema na rehema itokayo juu kwako, ili wana na binti zako mfalme wakaweze kubarikiwa na ujumbe huu. Mimi ni chombo tu Bwana, naomba ukanitumie upendavyo, ili wana na binti zako Mungu wakapate kubarikiwa na maneno yako. Neema yako sasa yatosha. Tunasema asante kwa kuwa utanena, kwa kuwa ni Mungu unayetusikia, katika jina lako Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, na wote tuseme amen. Mchana wa leo na wakati huu ninaleta ujumbe kwako wenye kichwa kinachosema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Somo hili la pekee sana linatoka katika kile kitabu cha Mithali mlango ule wa 4 na mstari ule wa 23. Biblia inatuambia katika kitabu hiki na mstari huo, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa nini kulinda moyo wako? Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ana jukumu kubwa la kulinda moyo wake. Moyo ni kitu cha muhimu sana, ni chombo cha muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Moyo ndicho kifaa kinachosukuma mapigo ya moyo. Moyo ndio unaosukuma damu hata unakufanya kuwa hai. Kwa hiyo moyo ni chombo cha muhimu mno. Na kwa nini tunalinda moyo? Kila mmoja ana jukumu kubwa la kulinda moyo wake, kwa sababu katika moyo wa mwanadamu umejaa mambo mengi, na katika mambo hayo moyo unaweza ukakusanya kila jambo. Moyo unaweza ukawa na mambo mengi ya kufisha. Moyo unaweza ukawa na chuki. Moyo wako unaweza ukatunza chuki kwa miaka mingi, lakini moyo wako pia unaweza ukawa umebeba mambo chungu bovu katika kuyalinda. Wapo watu wanaolinda mashamba yao, wapo watu wanaolinda mifugo, wapo watu wanaolinda magari yao, wapo watu wanaolinda wake zao, lakini pia wako watu wanaolinda waume zao. Wapo watu wanalinda vitu vingi katika dunia hii. Lakini jioni hii na wakati huu ninapenda kukuambia, linda sana moyo wako. Unalo jukumu kubwa la kulinda moyo wako. Na ili moyo wako uweze kubarikiwa, lazima uweze kuwa mjumbe mzuri wa neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu, kulitunza moyo la Mungu katika moyo wako, kutunza maombi katika moyo wako, jambo ambalo litakupeleka katika ulinzi wa pekee katika moyo wako. Maana moyo ndiko zitokako chemichemi za uhai. Moyo ndio uhai wa mwanadamu, na ndio maana moyo ukisimama basi unabaki si kitu, bali unakuwa mwili tu, linakuwa ni sanduku ambalo halina kazi, kwa kuwa moyo ndio uliokuwa umebeba mambo yaliyoko katika uhai wako. Kila jambo unaloliwaza lazima liwe katika moyo wako. Na kwa hivyo kama mtu wa Mungu ambaye Mungu amekupa jukumu la kulinda moyo, ni lazima usimame imara kulinda moyo wako kuliko vitu vyote. Maana chemichemi za uzima ndipo zitokapo, na Biblia inasema ya ujazayo moyo ndiyo ya utokayo. Kwa maana nyingine, ndani ya moyo wako yale yaliyopo ndiyo yanayotoka. Na ndiyo maana tunaambiwa ni chemichemi ya uzima ndiko zinakotoka. Kwa maana nyingine, moyo wako ili kuumwagilia ni lazima usome neno la Mungu, ni lazima uwe na maombi, ni lazima utembee na Mungu, Ni lazima ubebe jukumu hilo la kulinda moyo wako, maana usipoulinda moyo wako hakuna mtu anayeweza kuulinda. Hakuna mtu anayeweza chukua jukumu la kulinda moyo wako. Kama ujuavyo mali zako, unaweza ukaweka mlinzi, unaweza ukaweka askari na silaha nzito, unaweza ukaweka watu wakalinda mji wako, watu wanaweza wakalinda mali zako. Unaweza ukashughulika na zile sistimu za security ambazo zinalinda, lakini moyo ni jukumu lako mwenyewe. Hakuna mtu atakayeweza kuja kusimama na kulinda moyo wako. Moyo wako ndio unaokupa wewe kila njia ya kufanya ili kwamba usimame, utembee, ufikiri, ukae, umjue Mungu. Ni moyo wako. Lazima ufungue moyo, na unapofungua moyo ndipo Mungu anapata nafasi ya kuingia, kwa maana ya kwamba yeye anapogonga mlango ili aingie, lazima moyo wako uwe tayari katika kumpokea. Usipouweka moyo wako tayari, wewe uwezi ukawa mtu ambaye unaulinda. Anasema maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili kwa wote. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Ukisoma katika kile kitabu cha Mithali 24, Biblia inatuambia Mithali mlango ule wa 4 na mstari ule wa 24 nasema, kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, macho yako yatazame mbele. Na ule mstari unaofuata pale unasema, ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zithibitike. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, unaweza ukasema kwa nini kuulinda moyo wako? Katika miguu yako unapotembea, taka sana Mungu aweze kusawazisha katika njia zako. Taka sana Mungu aweze kukuongoza. Na ili Mungu aweze kukuongoza, lazima moyo uwe tayari kumpokea. Lazima utembee huku ukichukua hatua tahadhari. Uwe na tahadhari katika mambo yako. Uwe na tahadhari katika maisha yako, ukijua ya kwamba jukumu la kulinda moyo wako linakupasa wewe peke yako. Hakuna mtu mwingine anayeweza kulinda moyo wako. Kama nilivyokwisha kusema, mali zako unaweza ukazitafutia askari akazilinda. Nyumba yako unaweza ukaitafutia askari akailinda. Kampuni yako unaweza ukaweka walinzi tena kutoka katika kampuni ya ulinzi wakiwa na silaha nzito kwa ajili ya kulinda. Lakini moyo unabaki kuwa jukumu lako mwenyewe katika kulinda. Ni lazima wewe kama wewe ulinde moyo wako, kwa kuwa hakuna kampuni yoyote inayoweza kuchukua jukumu hilo. Hakuna mtu aliwahi, hata kama awe na pesa kiasi gani, kumuita askari wa kulinda moyo wake. Hata uwe tajiri wa namna gani, haitawezekana ukamwajiri mlinzi wa kulinda moyo wako. Na hivyo ujue tangu sasa kwamba jukumu la kulinda moyo ni jukumu lako mwenyewe. Wewe pekee ndio unaweza ukasimama ukatetea moyo wako usiingiliwe na jambo lolote. Peke yako wewe ndio unayeweza kusimama ukalinda moyo wako usipokee mambo yasiyofaa. Kuna mambo mengi katika dunia hii tena ya kutamanisha, na ni mazuri, yanafurahisha, yanaleta tija katika maisha yako, yanaweza yakakufanya Ukaweza kupata utajiri kwa namna yoyote ile, lakini jukumu la kulinda moyo bado hakuna kitakachosimama katika ulinzi wa moyo wako. Hakuna jambo lolote linaloweza kusababisha moyo wako uwe salama kama sio wewe. Jambo moja tu la msingi ambalo linaweza likakufanya ukawa salama katika moyo wako ni Mungu pekee ambaye alitupatia mwanawe Yesu Kristo akafa pale msalabani kwa ajili yako. Na kwa sababu hiyo pekee unaweza ukamkaribisha katika moyo wako, unaweza ukamwalika katika moyo wako, unaweza ukamshirikisha katika maisha ya kulinda moyo wako. Yesu pekee anaweza akakutia nguvu pamoja na vyote ulivyo navyo, pamoja na vyote unavyovipenda, lakini yakupasa kulinda moyo wako, maana moyo ukisimama, hata vyote ulivyo navyo vinakuwa sio vyako tena, vinakuwa havi. Moyo wako ukiulinda, basi moyo wako utakupa kuzidi kuwa na thamana kubwa kwa Mungu. Kwa kuwa Mungu alipokuumba alikuwekea moyo huu, akaupulizia pumzi ya uhai inayokufanya leo unaweza kuwa hai. Na ndio maana Biblia inatuambia ndiko zitokako chemichemi za uhai. Kwa hivyo ndugu yangu msikilizaji, kwa hiyo ndugu yangu wewe ambaye unaniona mahali ulipo, mimi mtumishi wa Mungu ambaye nimekupa leo ujumbe huu, siwezi nikaja na nikaushikilia katika moyo wako, lakini ukijua tu ya kwamba habari ya ulinzi wa moyo ni jukumu la mwenye nao. Mimi mtumishi wa Mungu Elirehema Nyari ninapaswa kulinda moyo wangu kuliko vyote. Wewe msikilizaji, mwana wa Mungu, Kristo, mwanadamu ulioumbwa na Mungu, unalo jukumu la kulinda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Na hivyo saa na majira haya, yawezekana ujumbe huu ukawa mfupi mno, lakini ni mwanzo tu. Bado kwa kuanza leo nimekuja na ujumbe huu nikizidi kukuandalia ndani ya wiki nzima ujumbe ambao utayagusa maisha yako. Na kwa hivyo wakati sana majira haya, nipende kukualika unaponisikia katika ujumbe huu, niendelee kukualika katika ulinzi wa kulinda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Uweze kusimama katika jukumu la kusimamia ulinzi huo kama unavyosimamia mali za dunia hii. Ukichukua kabisa jukumu hili kuwa ni jukumu lenye thamani kubwa mbele za Mungu kuliko vyote uonavyo, kuliko vyote ulindavyo. Ni wewe peke yako tu ndiye unayeweza kusimama katika kutetea jukumu la ulinzi katika moyo wako. Na hivyo jioni ya leo sana majira haya nikuite katika wito wa pekee sana, wito wa kulinda moyo kuliko vyote ulindavyo. Maana Biblia inasema ndiko zitokako chemichemi za uhai. Na kwa hivyo kupitia ujumbe huu nikutake sasa uweze kusimama katika jukumu kubwa, jukumu lenye thamani, jukumu ambalo hakuna atakayeweza kulifanya katika maisha yako yote ya uhai, kulinda moyo wako. Na hivyo wote wote mnaonisikiliza, Niwatakie ulinzi wa pekee, kila mmoja akisimama katika jukumu hilo. Na hivyo kwa kwenda kumaliza ujumbe huu katika kipengele hiki cha kwanza, ni kuombe wewe pamoja nami tuweze kufunga macho, niweze kumwalika Mungu aweze kukupa nafasi na kibali ya kulinda moyo wako kuliko vyote, aweze kunipatia kibali cha kulinda moyo wangu kuliko vyote, ili niweze kuweka yale mambo mazuri yanayonipasa kuyaweka, ili nisome neno la Mungu, ili ulisome neno la Mungu, ili uyafanye maombi siku zote kuwa chakula chako cha uzima. Hivyo mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, tuweze kufunga sasa macho, niweze kwenda kukuombea. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, Mungu uliye juu mahali palikotukuka, ninakuita kwa ajili ya wana na binti zako wanaosikia sauti hii, waweze kusimama katika jukumu hili la pekee, jukumu la kulinda sana moyo, kwa kuwa katika mioyo yetu Baba kuna vitu vingi tunavyoviweka tofauti sana na yale mambo yanayohitajika. Na hivyo Mungu sasa, hebu tupatie kutambua jukumu letu la kulinda sana moyo wetu, ili Mungu katika mioyo hii ya wana binti zako uliowapatia Baba, wakajue ina thamani kubwa kwako, ina thamani kubwa kwao, na hivyo msaidie kila mmoja ili Mungu akaweze kusimama katika jukumu hili la pekee Baba. Hivyo ndivyo niombavyo katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen.